Hadija mama, umekuja. Afadhali umekuja. Sasa hivi naweza nikavua hata ili dude nikatembea tembea. Hadija mama, hii yaani nilikuwa na kusubiri wewe, mtetezi na mwokozi wangu. Eti Hadija, vipi mama, mbona tabasamu alipo? Ujue unatakiwa utabasamu hapa na pale. Eti Hadija, sikiliza nikwambie mama. Yaani leo nimekaa kwa wasiwasi, nimekaa nachungulia nje, najiuliza ni muda gani ambao utakuja. Hadija, afadhali umekuja. Yaani nimechoka huu mzigo niliobeba hapa kichwani, utasema mzigo wa zambi. Hadija, pole na majukumu, karibu nyumbani. Karibu nyumbani. Na haka katoto sijui hata kameenda wapi, sijui akamsikii mdosi wake masikini. Naonekana umechoka, umenyong'onyea.
Mjomba, nini hiki tena umevaa jamani? Masikini we. Hii familia kina mama ina matatizo. Mjomba, nini tena iko? Mbona unakuja kutisha watu mjomba? Unajua kama sikuona mavazi yako ningesema labda ni mvamizi amevamia. Mjomba, unavaaje kitu cha namna hiyo ndani? Una shida gani? Kwa nini uishi kwa wasiwasi? Umeibiwa? Ama kuna mtu alitaka kukudhuru? Kwa nini sasa hivyo? Mjomba, unajua nashindwa kukuelewa. Mjomba, kwani una matatizo gani mjomba wangu? Ama usikute naishi na mtu kumbe mwenda wazimu. Mjomba. Jamani mama. Mama kaniachia tabu mimi jamani. Mjomba mwenyewe kwenda kwake hataki. Mbinguni nitafika Hadija, nimechoka. Nimechoka kama kuna hiyo mbingu nimechoka kweli kweli. La!
Hadija, usiseme hivyo. Unajua nilikuwa najilinda kwa haka katoto. Yaani nikikatizama haka katoto, kanasema macho yangu yanamuita. Na mimi unajua Hadija kabisa, yaani mzee mtu mzima kuja kuambiwa nimebaka, kumbe ubakaji wa macho. Ni bora nivae hili dude. Hili dude nimelinunua kwa vinyango huko. Hadija, ukiwa haupo nitakuwa navaa hili dude ili nisione chochote kinachoendelea. Ukirudi ndo nafuu yangu. Hadija, mtu mzima kuambiwa umebaka ni jambo zito. Sasa hivi ukanifungi mimi, mtu mzima nimebaka kaedina. Nawezaje mimi? Wakati mpaka nile miogo, nile sijui pilipili, nile vitu vibichi vibichi. Ndo unajua tena, aitike, la sivyo hakuna mwitikio, vitu vimepa.
Mjomba, hivyo mimi sijakwambia hivyo. Unabaka kwa macho? Mjomba, kubaka ikiwa ndani ya akili yako, hata kama umevaa hiyo dude, bado utabaka. Mjomba, wacha vituko. We mtu mzima ujue. Sasa ningekuja na mgeni alafu ananikuta mjomba wangu ndo hivi tena yupo. Mjomba, mi bado binti mdogo. Naweza nikaja na mwenzangu humu ndani. Labda anakuja kuiona familia yangu. Anakukuta mwenyewe tena ndo Wakati mwingine zipo, wakati mwingine hazimo. Vipi mjomba? Macho hayo macho gani? Mjomba, hebu kuwa na heshima kidogo bana mjomba. Yule ni binti yako ama mjukuu wako basi tuseme. Ukimheshimu kama mjukuu wako ama binti yako, hakuna tatizo lolote wala hakuna kitu kibaya kitakachotokea. Eti mjomba. Mjomba, ungejua leo nimechoka na nimevurugwa. Mjomba, usingeniletea hizo drama. Huyu Hadija naye sijui anajikuta kama mtu gani vile. Anajiona kama mtu ambaye anajiweza sana kwa sababu tu amepatiwa hivyo vipesa. Sasa huyu mzee maadamu ameamua kuniangusha mimi, hawa nitamuonyesha. Naenda pale kwa mke wake, naenda kuyasema yote. Haiwezekani mzee mtu mzima kazi kutembea na vitoto. Angalau basi angenipa hata pesa kidogo, ningemfichia siri. Lakini huyu mzee anaonekana kama mshamba tu. Sijui Hadija aliwezaje kumshika, sijui alimshika na madawa. Alimpatia kila kitu. Hadija maisha yake yamebadilika, na ndio maana haoni njaa ya wenzie. Haoni hata mimi kwamba nahitaji mabadiliko. Anajiona kama mtu mwenye bahati sana, wakati hana lolote. Hadija ni njaa kali tu kama tulivyokuwa sisi. Lakini leo hebu angalia, Maisha yake lazima nikayavuruge kwa mke wa ule babu, na ule babu atajuta kunifahamu. Seba baba, umekula haraka haraka mpenzi, yaani umekifuta kile chakula pyu, hakijabaki hata kidogo. Seba, kweli leo ulikuwa una njaa mpenzi wangu. Seba, yaani nafurahi mume wangu nikikupikia nikaona unakula la azizi. Yeah. Yaani hakuna kitu kinaniuzi kama nimepika alafu mume wangu ananiambia kwamba nimeshiba. Lakini we Seba hujawahi kufanya hivyo hata mara moja. Lile ndondocha ambalo nilikuwa nakaa nalo mwanzoni lilikuwa linanisumbua. Mara upike liseme mafuta amezidi, mara upike liseme chumvi imekuwa nyingi sana, ungepunguza punguza labda ingekaa sehemu yake. Ile ndondocha bili Yesu, lile litoto limeharibiwa na mama yake. Ni hapo makalioni kwa mama yake tu utasema isembo ijinga. Yaani Seba baba, nakupenda mume wangu, hunipi shida. Yaani umekula ukalamba kabisa, piu piu. Hey, asante baba.
Ah, mke wangu, chakula kilikuwa kitamu mke wangu. Nani anayejua kupika mwingine zaidi ya mke wangu? Ni wewe mke wangu, na ndio maana kila ninapotoka kazini nahakikisha nimekuja nyumbani kula. Siwezi ukapika halafu mimi nikala huko barabarani. Kwa nini nile barabarani wakati mke wangu mpenzi, mke wangu mzuri ameniandalia chakula? Rosi, nilipo hapa pale kanisani kukupenda siku zote ni kwamba nilikubaliana na kila kitu ambacho utakifanya, na mimi ni mume wako, mimi sio rafiki yako wa mbali, ni rafiki yako wa karibu ambaye ni mume wako kipenzi. Lazima mke wangu unachopika kiwe kitamu, hata kama chumvi ilizidi kidogo, lakini ni kitamu mke wangu, eh? Hakuna mtu mwingine mwenye mkono wa upishi mzuri zaidi ya wewe mke wangu. Ah, mume wako napenda mapishi.
Yawomi, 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 yawomi. Ah, baba Bilia haelewi. Baba Bilia yuko na mimi. Hata huyo Bili mwenyewe amenitenga, ameniacha. Yasu mama Bili, nimebaki hapo tu hivyo. Yaani sina kitu chochote mama Bili. Au, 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 au. Ni mimi kweli ama nachanganyikiwa ama kuna kitu kinapanda huko kichwani? Yaani nasikia ubaridi, ubaridi kwenye kichwa sehemu moja, nikihamishia huko kwenye ubongo. Hii ubaridi labda nichapwe na pesa, nichapwe na pesa ndo naweza nikafanya kazi vizuri. Yesu, hey, hey. Sikujua kama kuna mtu anaweza kanibia pesa nyingi namna hiyo. Nimeshamtafuta huyo Debora mpaka kidogo huu mguu utoboke. Yawomi, yawomi, yawomi. Sielewi tena, sielewi tena. Labda ningechomwa na kijinga cha moto, labda akili ingenikaa vizuri. Bili, Bili.
Zungumza na mama yako, kwa sababu mama yako amekuwa akipiga kelele huku nyumbani, sijui ni amechanganyikiwa, sijui ni kichaa, sielewi. Umezungumza na mamako kwa sababu wewe ndo umezoea kupelekana pelekana na wanawake, na huyu mamako umezoea kufatana fatana naye hapo makalioni, eh? Kama amechanganyikiwa, tumpeleke kule hospitali ya vichaa, kwa sababu siwezi kuja nyumbani kwangu nikashindwa kukaa kwa amani. Ndo maana nataka uzungumze na mama yako. Kama amepoteza pesa tayari ameshazipoteza hizo pesa. Muda wa kutupigia kelele kila siku akitaka pesa ambazo hatujui mahali pa kuzipata na pesa zangu amepoteza, nitashindwa kumwelewa huyu mama yako. Nahisi ana laana za kwao. Sio hivyo tu, na hizo laana hata wewe zimekuangukia kwa sababu hauna akili nzuri, sio kama vijana wengine ambao wanatamani kuwa na maisha mazuri. Eh? Angalia, utaiga tabia. Alafu baba, unajua nimekuangalia sana vitu ambavyo unasema. Nitajuaje hujampeleka huyu mama msukule? Mama amewahi kupiga kelele lini? Eh? Ama hizo pesa hujaiba wewe? Kwa sababu babangu, sikiliza nikwambie, huyu mama tunamjua vizuri, yeye na pesa wamegandana. Eh? Kwa nini apige tu kelele alafu kwa nini atoe pesa zake zote? Unajua baba, hata hizo pesa mimi zinaniuma. Ningepata hizo pesa ningekuwa huyo kijana ambaye unamtaka, lakini sina pesa na nilikuja kukuomba pesa ukanitolea nje. Baba, unajua mi naishi maisha tu ya kimaskini kama yani vile mzee wangu hana chochote, alafu mzee wangu amekaa anafaidisha watu wengine. Hapo ndo naposhindwa kuelewa. Lakini baba, kama umempeleka yule mama, Chuma ulete, ndo kifungashio chako cha kuingiza pesa. Hebu kamfungue bwana. Mama amekuwa ni mwenda wazimu, hata kama dhambi zake zimezidi na za kwako zikachanganyika pia, hawezi kupiga kelele namna ile.